Bi mkubwa, mimi bwana, kama nilivyowaita, swala ni moja, huwa tunakushauri ama mimi nikiwa mstari wa mbele kushauri bi mkubwa wetu, tuuze figo yako moja. Kwa hiyo maisha tulionayo hivi, mafigo sasa hivi karibia milioni 200, milioni 150, na wewe umri ushaenda, kuna shida gani tukiuza figo yako moja?
Mimi nataka nikuunge mkono. Umeongea kitu kizuri kuliko siku zingine zote, kwa sababu nikiangalia tunaishi maisha ya shida sana. Hata huko mtaani wanatushangaa na wanatucheka, ila sisi hatujui. Ulichokiongea kwamba tukiuza figo ya mama moja, kiukweli tutakuwa matajiri. Na sio matajiri, tumeshasikia wengi wanauza figo asilimia kubwa, na wanakuta wanapata hela kubwa na wanajenga. Je, sisi kwa hao tulipo wanne hapa tukapata hiyo hela, hatutaweza kumpatia kila mmoja mmoja akaenda kuanza maisha yake? Tutagandana mpaka lini? Watu wanatucheka huko nje. Alichokisema kaka kiukweli ameongea vizuri mama.
Na mimi nataka nami nishauri kwa sayansi na teknolojia sasa hivi kwa madaktari, kitoa figo moja, je, hiyo figo moja kaikosea wakaitingisha, atocheka, ukimchekesha ucheki, ataishi kwa mazingira magumu.
Wewe ulimuona nani acheki?
Alafu wewe ule hapo uongee nini? Wewe kazi yako hapa ni kusikiliza tu.
Kaka kadogo akaelewi kitu.
Anashauri kitu gani?
Anaelewa nini huyu?
Sikilizeni. Nyie imetoa mawazo yenu, amewasikiliza. Naye huo ni mchango wake. Sawa, sikiza nikwambie. Hiyo figo ambayo nataka kumtoa bibi yako, sawa eh? Sio mbaya. Kucheka atacheka tu vizuri na atafanya maisha yake vizuri kama sisi ambavyo wenyewe tuna nini. Wewe huoni hapa mahitaji kwanza mahitaji yako yenyewe ya shuleni watu tunashindwa. Umeona? Hapa bibi yako tumtoe figo. Mama, kitu ambacho ameongea, wameongea ndugu zangu, kiko sahihi. Hapo cha msingi, toa hiyo figo yako moja. Ukishaitoa figo moja mama, maisha mengine yaendelee.
Mwanangu, hicho mlichokiongea nimekisikia, lakini sitotoa ushauri wowote wa kusema mimi nitolewe figo. Kwanza nyinyi nimeshakuwa wakubwa, mnatakiwa na nyinyi mjitegemee wenyewe. Mmesikia? Ikiwezekana niwafukuze hapa nyumbani mkaishi maisha yenu wenyewe.
Mama, ushamwona nani ametoa figo anaishi maisha ya shida? Kuna mtu anakuta hana figo, anaenda kumpatia figo moja, anabaki nayo moja na anapumua, anaishi vizuri. Ulimwona nani mama? Ona tunachelewa, maisha magumu, kila mtu anatucheka mama.
Hapana, mimi sijakubali hilo swala.
Sasa mama wewe unakataa. Unakataa, unakataa bwana, unakataa.
Ila mama, hivi tunapoishi maisha ya shida.
Unatakiwa utoe bwana.
Jamani, naomba tusikizane. Kila jambo lina wakati wake. Bi mkubwa tumemshtukiza. Hebu tutafute muda, kila mtu aje aongee naye kwa muda wake.
Eti eh?
Eh.
Basi sawa.
Sawa. Alafu leo tumpikie mama chakula kizuri.
Wali nazi.
Wali nazi.
Na hivi tutaonga samaki.
Si unaona kacheka, figo tushapewa. Imeisha hiyo.